Naitwa Mchungaji Cosmas Munzari Kanunu, niko mahali hapa. Lakini ni kipekee nishukuru Tumaini amerudi salama, lakini pia mzee wa kanisa wa Ikindo naye amerudi salama. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu ikiwa rais wa nchi ametenga siku tatu tuombe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, korona isitoke, basi hilo litakuwa lingine sasa. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana. Yesu alikufa na akafufuka. Sababu kubwa moja kabisa ni kumpatanisha mwanadamu na Mungu wake. Ni sababu kubwa kabisa, ndio maana tuko mahali hapa. Baada ya mwanadamu kuasi, akafukuzwa katika bustani ya Edeni. Baadaye Mungu mwenyewe aliyemfukuza aliamua kumrudisha. Na kwa sababu Mungu alimtengeneza mwanadamu, akamuumba, akamweka katika bustani ya Edeni, baadaye akaasi, akafukuzwa, mwenye kumrudisha ni Mungu mwenyewe. Ndio sababu Yesu akasema msalabani, imekwisha. Maana yake mapatano yamerudi tena. Jambo la pili nilisema ya kwamba ni kuvunja kazi zote za Ibilisi. Ukisoma katika vitabu mbalimbali, hata katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipowekwa kaburini alimfuata shetani huko kuzimu, akamnyang'anya funguo za mauti. Alipomnyang'anya akatoka na ushindi. Kwa sababu hiyo sisi kazi ya Ibilisi imeisha. Yohana anaandika katika waraka wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 8 anasema, kwa kusudi hilo Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wapendwa, ningesema hivi, kazi ya Ibilisi imeisha. Imeisha kabisa. Hata sasa tunapoona magonjwa kama haya yanainuka, lakini unahitaji kuamini ya kwamba kazi ya shetani ilifika mwisho wakati Yesu alipofufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nataka niongeze tena mambo mawili, sababu au faida za Yesu kufufuka. Sababu ya tatu na ya nne, nitaweka hizo mbili, zinapatikana katika kitabu cha Marko. Soma kitabu cha Marko sura ile ya 16. Utazikuta sababu hizo ziko mahali pale. Marko sura ya 16. Walio na Biblia, na mimi ningewaomba sana Wakristo wa Efeso mnunue Biblia. Nawaomba sana sana sana, tusiweke ile desturi ya dini. Kama una Biblia ni rahisi kudanganywa. Marko sura ya 16. Kisoma Marko sura ya 16 mstari ule wa 9 mpaka wa 14 utasoma habari za Yesu amefufuka. Wasomi wengi wanakubaliana kwamba Yesu alipofufuka hakupaa moja kwa moja, alikaa duniani siku 40 akiwa anazunguka sehemu mbalimbali, akiwa anapita huku na kule. Ila ukisoma Biblia utaona kana kwamba Yesu alifufuka tu Jumapili ile siku ya kwanza ya juma, akawachukua wanafunzi wake Akaenda akaagana nao. Ningekwambia leo ubadilishe ufahamu huo. Alikaa siku 40 duniani, anakutana na watu wa aina mbalimbali, na baadaye alienda na wanafunzi wake mpaka mlimani, akawaaga, akaondoka, akaenda mbinguni. Na siku kama ya 50 tangu kufufuka kwake Yesu Kristo, alirudi kwa njia ya Roho Mtakatifu, akawakuta watu wako ndani ya chumba wamekaa wametulia, na mkutano ulikuwa ni mkubwa. Petro alikuwepo na wanafunzi wengine. Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka kama Roho Mtakatifu au akiwa Roho Mtakatifu. Sasa nataka nikupe faida mbili tena ziwe nne. Faida ya tatu, kufufuka kwa Yesu Kristo kulileta tumaini kwa watu ambao walikuwa wamekata tamaa. Nimeandika mahali pale. Ukisoma, naomba Paulo utusomee vifungu hivyo. Soma kifungu cha 9 mpaka 14. Marko. Utaona Yesu pale. Biblia, nataka nikupe kitu ambacho pengine utakifikiria tofauti leo. Hebu soma.
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma.
alimtokea kwanza Mariamu Magdalena,
Kwanza kabisa mtu aliyekutana naye ni Mariamu Magdalena. Sio Mariamu mama yake, sio Mariamu mtoto wa Alfayo, ni Mariamu mtoto wa mama mmoja aliyekuwa anaitwa Magdalena,
ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
ambaye huyu mama alikuwa amemtoa mapepo 7.
Huyo akashika njia akawapasha habari
Alipokutana naye akashika njia akaenda kuwapasha tena habari na wengine
wale waliokuwa pamoja naye,
wale waliokuwa pamoja na Yesu wakati alipokuwa angali hai.
nao wakali wanaomboleza na kulia.
Bado walikuwa wanalia, wanaomboleza, wanawaza tutaishije hapa duniani.
Walakini hao waliposikia kama yu hai,
Mariamu Magdalena alipowaambia kwamba Yesu nimekutana naye na tena yuko hai,
naye amemwona,
na kwamba amemuona kabisa kwa macho yake,
hawakusadiki.
hawakuamini.
Baada ya hayo
Tulia kwanza pale. Hiyo ni siku. Angalia, nimeandika maneno machache kwamba huyu mama ambaye alikuwa ameteswa na mapepo muda mrefu, kama Yesu hangefufuka, tumaini lake lilikuwa limekwisha. Utaamini? Hebu tuhamishe mawazo. Najua sisi tuliookoka wakati tunawaza mambo ya kiroho tu. Niwalete katika mazingira ya kawaida. Ikiwa wewe una mtu unayemtegemea, amekusaidia sana katika maisha yako, kwa bahati mbaya labda akaonewa wivu, akapigwa mpaka akauawa, je, ungefurahi? Je, ungefanya nini? Namkumbuka sana kijana mmoja anaitwa Faustini.
Faustini aliishi Dar es Salaam, sehemu za Kigamboni. Huyu alizaliwa mtoto mmoja kwenye tumbo la mama yake na baba yake. Tulipokuwa tukikutana naye alitueleza historia hii, tuliendaka na wamisheni Kigamboni, kwamba baba yake na mama yake walifariki, wakamwacha, akaamua aokoke, akatengwa na ndugu, akachukuliwa akaenda kuishi kwa mchungaji, akawa anafanya kazi pale, akapata faraja. Alivyokuwa anaeleza mwaka 1999 mama mchungaji akawa amefariki, akawa anaishi na mchungaji, lakini baadaye mchungaji naye aliugua kansa. Sasa katika kumtibisha na kufanya huku wa missionari, wakamchukua wakampeleka India, wapi hamna. Mchungaji yule akawa amefariki. Tulipokutana Faustini alikuwa analia sana, maneno aliyokuwa anayasema, mimi sijui hatima ya maisha yangu, kwa sababu nilimtegemea sana baba akawa amefariki, nikamtegemea sana mama akawa amefariki, nikaamua niokoke, nikapokelewa kwa mchungaji, ndugu zangu wakanitenga, familia ya mchungaji imefariki. Na sasa nilikuwa wakati ule anasema akikumbuka analia, kwa sababu alikuwa form 2 wakati ule. Maisha yake yakawa mabaya sana, akawa ameshindwa kusoma. Tulipokutana naye alikuwa analia sana mpaka anaanguka. Tumaini la maisha yake lilikuwa limefika mwisho. Misheni yule tuliyekuwa naye alimhurumia sana. Tunapozungumza mpaka leo anaishi Marekani. Alimchukua yule missionari akampeleka Marekani, anaishi huko. Lakini tuna mtu mwingine anaitwa Serafina, na yeye yuko Marekani huko huko. Na huwa wananiandikia sana, ni wasikilizaji wazuri wa Radio Uhai. Ninawafahamu sana. Na yeye maisha yake yalikuwa magumu. Ukikutana walikuwa wanalia mpaka wanaanguka, kwa sababu tumaini lao la kuishi lilikuwa limeisha. Huwa nafikiri habari za Mariamu Magdalena ambaye alikuwa mgonjwa, yani ameteseka miaka. Mwandishi mmoja anasema alikuwa ameteseka na mapepo miaka 35. Mama huyu alikuwa halali.
Wewe unafanya nini?
Ikifika usiku yeye ni kukaa.
Nenda basi ukauvune ule mpunga.
Mapepo wakati mwingine alikuwa yanamtoa, yanampeleka sehemu ambayo hata yeye hakuelewa.
Haleluya. Unao uwezo hata wewe wa kulithibitisha lile neno
Wakati mwingine Mariamu Magdalena, mwandishi mmoja anasema alikuwa anatoka anakwenda kuishi mlimani, anaishi bila kula, lakini anaishi.
hata mahali popote. Nikamwona mama mmoja habari huko kusoma, alipata shida wakati yuko kwenye shamba, baadaye alipata bahati mbaya akagongwa na nyoka wakati analima pale pale, aliinama akamshika mguu akasema, katika jina la Yesu nakemea sumiziwe na Mungu mpaka nipate mtu wa kunitoa shambani.
Mapepo yanamuongoza. Mapepo yalikuwa yamemzuia Mariamu Magdalena asiolewe. Kila alipoolewa na mume alikufa yule mume, alimuua yale mapepo. Alikuwa ameolewa na mapepo. Bahati nzuri Mariamu Magdalena akakutana na Yesu, akafunguliwa, mapepo yote yakatoka, akawa salama.
Akachukua kitambaa akajifunga akaanza kutembea, hata walipomwona hawakuamini, lakini walipoenda.
Kwa miaka mitatu aliyokaa na Yesu, aliona ya kwamba basi maisha yangu yamepata mwelekeo. Sasa anajikuta Yesu amekamatwa, Yesu amepigwa, Yesu amezikwa, Yesu ameuawa. Tumaini lake liko wapi? Yawezekana Mariamu alianza kuwaza kwamba mapepo yatanirudia sasa. Yawezekana Mariamu Magdalena alianza kuwaza kwa sababu alikuwa ametengwa na ndugu zake. Ndio maana utamwona alikuwa haachani na Yesu usiku na mchana. Mama huyu Alikuwa anamhudumia Yesu. Hata utasoma alienda alfajiri na mapema kwenda kuupaka mwili wa Yesu mafuta. Kwa maisha yake yote Mariamu Magdalena na akili zake zote na tegemeo lake lote alikuwa ameliweka mikononi mwa Yesu. Sasa Yesu hayupo. Hata ungekuwa wewe utafanyaje? Lakini Yesu alikuwa anajua kwamba kukata tamaa kwa huyu mama anahitaji faraja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa anahitaji faraja. Alishangaa, alijikuta Yesu ametokea mbele yake. Pengine alimwambia mama, usilie wala usikate tamaa. Pengine ndio maana alikimbia haraka kwenda kuambia msiwe na shida. Ina maana walikuwepo watu wengi waliokuwa wamekata tamaa. Yesu aliwafuata watu waliokosa tumaini ili arudishe tumaini lao. Wapendwa, watu wa Mungu watakatifu, hata sisi tunapitia changamoto nyingi. Ninaangalia kwa nikisoma mtandao, mpaka sasa wagonjwa wa corona Tanzania wako 147. Kuna watu wamekata tamaa kabisa, hawana tumaini. Kuna wengine wamefunga biashara zao, hawana tumaini la kuishi. Lakini nataka nikwambie leo, kufufuka kwa Yesu Kristo kumerudisha tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungekuwa unapitia changamoto gani, kufufuka kwa Yesu Kristo kunarudisha tumaini lako, kunarudisha tumaini langu, kunarudisha tumaini la Wakristo. Tunajihesabu ya kwamba kumbe Yesu hajatuacha. Yesu anakukumbuka. Yesu anajua maumivu yako. Yesu anajua unapitia changamoto gani. Hii korona ni kwa wakati na majira yake. Hili janga litapita, tena halitakuwa na kumbukumbu. Kuna magonjwa mengi ambayo yamepita. Kuna magonjwa mengi ambayo hata watu walitikisika, hata watu wengine wakakusanywa kama ukoma, walikusanywa hata hospitali ya Nkola Ndoto ikaanzishwa Shinyanga. Watu walitafuta wenye ukoma wote wakaletwa Nkola Ndoto. Hospitali tukaiita hospitali ya wakoma. Mtu hakutamani kwenda kutibiwa Nkola Ndoto. Mtu aliyeandikiwa kwenda Nkola Ndoto aliuliza, mimi ni mkoma? Hata hawakutaka kusogea, lakini lilipita. Na leo hospitali ya Nkola Ndoto watu wanatibiwa kila mtu, tena watu wanatamani. Mungu ni mwaminifu, hata kuacha uangamie. Kuna wengine ambao mnapita katika magonjwa makubwa. Kuna wengine ambao mnapita katika mateso ya aina mbalimbali. Sasa hivi kuna mtikisiko wa uchumi. Watu, kuna biashara haziendi sasa hivi. Sukari imepanda. Kasikia baba mmoja anafundisha familia yake, hatutakunywa chai sasa, tuache tu. Mmoja akaniambia jana, mimi nimeahirisha sukari, natumia asali. Je, nyuki na wenyewe wakifikwa corona tafanya nini? Haya ni matukio. Biblia inasema kila jambo lina majira na wakati wake. Kila kitu unachokiona katika maisha yako kina majira na wakati wake. Mariamu Magdalena alikuwa anapitia maisha magumu sana ya siku tatu. Anawaza ataenda kuishi kwa nani? Anawaza atafanya nini katika maisha yake.
Anawaza, je, mapepo yakirudi leo yataninyonga na Yesu atakuwa hayupo. Yesu akamtazama Mariamu Magdalena, akajitokeza kwake, akamwambia, umeniona? Nenda kawaambie na wale wengine. Taarifa za kusikia huwa mara chache kuziamini. Alipoenda akawaambia, jamani, Yesu amefufuka, yu hai. Walikuwa wanalia, yani vilio alikikukatika. Watu walikuwa wanatembea wakati wa Yesu amekufa, wanalia kwa sababu tumaini la maisha yao limefika mwisho. Yawezekana hata wewe ni mmoja wapo. Yawezekana upitii matatizo mbalimbali, lakini una matatizo hata ya familia, una matatizo ya watoto, una matatizo ya elimu, una matatizo ya magonjwa, una matatizo ya ndugu. Sasa hivi wanafunzi hamsomi, wengine mmeanza kuwaza mimi mtihani nitafeli tu, kwa sababu sasa sina kusoma, tuition zimekataliwa, kila kitu kimesimamishwa. Nataka nikuambie, Yesu liwe tumaini lako. Yesu anajua atakuvusha kwa njia gani.